Ukiachia afya ambayo ina uwanda mpana, TAMISEMI Mheshimiwa Rais naye tena alitutuma katika swala zima la ujenzi wa miundo. Hii hapa kama sijatoka, hii hapa ilikuwa ni hospitali ambayo Mheshimiwa Rais aliweka jiwe la msingi, hospitali ya kule Tunduma. Hiyo naona bati jekundu, hospitali ya kule Tunduma. Lakini kitokana hapo Mheshimiwa Rais ametutuma kazi nyingine kuimarisha miundombinu ya barabara. Nchi yetu barabara zimegawanyika. Kuna trunk road, barabara kuu, kuna regional road, barabara za mikoa, afu kuna barabara katika mamlaka za serikali za mitaa. Barabara kuu na barabara za mikoa zinatengeneza mtandao wenye urefu wa kilomita 35,000 ndani ya nchi. Barabara ambazo ziko katika mamlaka ya serikali za mitaa ambayo zinasimamiwa na TARURA, baada ya wataalamu kufanya analysis, wataalamu wa DROMAS, takwimu zinaonyesha sasa hivi barabara zinazosimamiwa na TARURA ni mtandao wa kilomita 140,000. Barabara hizi manake ni kwamba wananchi wanapolima, wanaposafiri, wanapoenda katika maeneo mbalimbali, uchumi wa nchi ndio unaotengeneza. Mazao yanapotoka shambani kuja katika barabara kuu, na jinsi gani watu katika miji wataishi vizuri ni barabara za mamlaka serikali za mitaa ambazo ziko chini ya TARURA. Huku ndugu zangu, tumeamua kufanya mapinduzi makubwa. Jambo la kwanza, katika maeneo ya vijijini tuliamua kuimarisha, kuondoa vikwazo. Katika vikwazo hivyo kuna maeneo mengine tumejenga madaraja takriban 7 makubwa, likiwepo daraja la Chipanga hapa katika eneo la Bahi, lakini tumejenga madaraja mengine madogo madogo yapatao takriban 252, lakini tumejenga mengine makaravati zaidi ya 7115. Hii ni kwa ajili ya kuondoa vikwazo katika vijiji. Lakini tumeendelea kuimarisha barabara zetu, japo zina changamoto kubwa za udongo na nini, tumeendelea kujizamisha kwa ajili ziwe wezeshi wananchi waweze kusafiri. Lakini katika eneo hili tumeamua kuweka historia. Na historia hii naomba niwaambie, historia imewekwa. Historia ilipangwa, historia imewekwa. Katika upande wa historia hii nataka nizungumze. Jambo la kwanza kubwa tulilolifanya ni kuhakikisha maeneo ya miji yote, maeneo ya manispaa zote, maeneo ya halmashauri ya miji yote kuweka mtandao mzuri wa barabara za lami. Katika eneo hili tumegawanya katika loti tatu, package tatu tofauti. Tuna mradi ambao unaitwa wa miji mikakati, miji minane, ambao ninazungumza hapa, nazungumza jiji la Tanga, jiji la Arusha, jiji la Mbeya, jiji la Dodoma, jiji la Mwanza na manispaa tatu ya Mtwara Mikindani, manispaa ya Ilemela na manispaa ya Ujiji kule Kigoma. Katika eneo hili tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 829.3 kuimarisha miundombinu ya barabara, ujenzi wa masoko ya kisasa, ujenzi wa madampo ya kisasa, ujenzi wa mifereji, kutengeneza recreation area, ujenzi wa stendi za magari. Huku ni maajabu makubwa tumeyafanya. Huu ni mfano wa madampo zamani, hali ya madampo zamani na sasa jinsi gani tumeimarisha. Hizi ni seli za dampo za kisasa, ambayo dampo hizi sasa sio kama ya dampo ya Tabata Kinyamwezi. Hizi ni dampo zinazokuja katika utawala wa Dr. John Pombe Magufuli. Hii dampo unaiona hii. Dampo hii ukienda Mbeya utaikuta. Ukienda Arusha utaikuta. Nenda Chidawe hapo Dodoma utaikuta. Sasa Tanga ujenzi unaendelea. Ukienda Mwanza ujenzi unaendelea. Ukienda Mtwara, hii kazi kubwa inaendelea kufanyika. Ukienda Ujiji kule Kigoma kazi umeikuta. Ni kazi kubwa ya kisasa. Kwa hiyo eneo la dampo kwa ajili ya solid waste management, kutupa taka ngumu, tumefanya kazi hii kubwa. Lakini sio kujenga dampo peke yake, tumeamua kuwanunulia na mitambo ya kusafirisha taka ngumu. Lengo kubwa ni nini? Taka zote zote ziende zikapelekwe sehemu salama. Hizi mnazoona dampo likijaa ni utaratibu maalum. Dampo inajaa, maji machafu yanapita katika bomba maalum, yanaenda katika kisima maalum cha kufanya treatment. Hili dampo linalinda hadhi na afya za watu. Kwa hiyo huu ni mradi ambao unagusa katika maeneo hayo. Lakini eneo lingine linagusa katika mradi huu ni swala zima la ujenzi wa masoko. Ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli siku chache alipokuja Dodoma alituwekea jiwe la msingi katika mradi wa Mstahiki Meya Profesa Mwamfupe, jiwe la msingi wa soko la kisasa Dodoma. Lakini Dodoma ukiachia soko la kisasa, tunajenga stendi ya kisasa ambayo ile stendi ya Dodoma mtu mwingine akifika anaweza akajua kama ni airport, kumbe ni stendi tu ya mabasi. Lakini sio stendi, vile vile tuna Chinangali Road Park. Hii ni mradi wa uboreshaji wa miji. Kwa hiyo hii tunagusa katika miji hiyo saba. Ndio maana hapa ukija hapa Dodoma leo hii, angalia barabara zinaendelea kutengenezwa. Maeneo kwa mfano yale maeneo ya Ilazo, hali ilikuwa mbaya miaka miwili mitatu, mnafahamu hali ilikuwa mbaya, lakini kazi inaendelea kujengwa. Sehemu ya Kikuyu huku ndani hali ilikuwa mbaya mpaka unaenda katika shule ya St Mary's, barabara zilikuwa zipiti. Leo hii nenda katembelee, kazi inaendelea kufanyika. Lakini nenda jiji la Tanga, mtandao wa barabara za lami zote tumefanya hiyo kazi. Ukienda Arusha tumefanya kazi kubwa sana mpaka na bypass zingine ndogo ndogo. Ukienda kule Mbeya kwa ndugu yangu Sugu, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iliamua kuwatengenezea watu wa Mbeya miradi mizuri haijawahi kutokea. Ukienda kwa ndugu yangu Zitto Kabwe kule Ujiji, serikali imewekeza fedha pale, mataa barabarani, barabara nzuri mpaka dampo. Hii kazi ya Dr. John Pombe Magufuli kupitia mradi huu. Hii eneo moja. Lakini package nyingine ni mradi unaogusa miji 18. Miji hii manake ninagusa, manake ni manispaa zote na halmashauri za miji. Mradi huu tumetumia zaidi ya shilingi milioni 557. Bilioni 555, bilioni 557. Katika mradi huu unapouona tumeimarisha kama ule mradi wa miji mikakati, kutengeneza barabara, kutengeneza stendi. Ndio maana ukienda Singida utakuta stendi ya kisasa, ukienda Iringa utakuta stendi ya kisasa, ukienda Kibaha utakuta stendi ya kisasa, ukienda kule Bariadi utakuta stendi ya kisasa. Kila unakopita stendi za kisasa. Tumeamua kutengenezea mifereji, tumeamua kutengenezea barabara nzuri, tena barabara zile ngumu, sio barabara za double surface dressing. Ukienda Morogoro pale unashangaa. Ukienda Moshi, kazi nzuri imefanyika kupitia mradi huu. Na hii ndio maana ninapenda sana kumtaja mpaka mkuu wa Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora anasema ukifika Tabora kama uko Toronto. Naomba niwaambie ile kazi ya Tabora, kazi ile vile tumeifanya Sumbawanga. Ukifika mji wa Sumbawanga leo unashangaa kama mtu alienda Sumbawanga miaka mitatu iliyopita, leo akifika Sumbawanga kama wamemfunga kitambaa, wakienda kumshusha hawezi kujua kama amefika Sumbawanga. Taa za barabarani, barabara nzuri nadhifu. Sio hivyo, nenda mpaka Mpanda. Ukienda Mpanda utakuta barabara nzuri tumejenga, na tumejenga stendi ya Mpanda nzuri. Na niwashukuru sana wenzetu wa Mpanda, ile stendi wakaliita jina la waziri wetu mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Lakini kazi hii ukienda Musoma hivyo hivyo, ukienda Bariadi hivyo hivyo, ukienda Geita hivyo hivyo, ukienda Lindi kazi hiyo hiyo. Kwa kila kunakoitwa manispaa na halmashauri ya mji, hii kazi imefanyika kubwa. Na sio hivyo, katika mradi huu tumetengeneza mpaka na master plan za maeneo hayo kwa ajili miji ipangike vizuri. Hizi ni miongoni mwa stendi watu wakiweza waweze kupumzika mahala pazuri. Na hii nadhani ni stendi iliyoko kule, kuna stendi ambayo ingine tumekamilisha kule Songea mjini. Hii ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Hili ni eneo moja, lakini mradi mwingine, package nyingine ya tatu, mradi unaitwa DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Mradi huu tumepata fedha dola za Kimarekani milioni 300. Ni zaidi ya shilingi bilioni 600 fedha za Kitanzania. Tukumbuke ndugu zangu, Dar es Salaam hali ilikuwa ni mbaya. Katika hali mbaya kuliko maeneo yote Dar es Salaam. Hata ndugu zangu wa Bagamoyo wanafahamu. Zamani ukitaka kwenda Bagamoyo, ukienda pale pale Makumbusho, lazima kwanza ukanyage dimbwi la maji, alafu ndio ingie katika daladala. Hali ilikuwa mbaya. Wale ndugu zangu wa Kilonga Wima huku chini, maeneo ya Mbezi, hali ilikuwa mbaya. Lakini watu wa Kijichi pale, ukitoka Kijichi ukitaka kwenda Kibada lazima uje Mbagala rangi tatu, uende Kongowe, uzunguke Twangoma ndio uende Kibada.
Lakini ndugu zangu wa kule Buza hali yao ilikuwa ni taabani. Makangalawe, watu wa Kijiwe Samli, Bombomu, hali ilikuwa mbaya. Leo hii sasa mradi huu, jambo la kwanza tumetengeneza maabara kama ninazoziona hilo jengo. Maabara hizi manake unapima kila kitu kinachoenda site lazima kiwe na ubora. Tumejenga maabara Kinondoni, tumejenga maabara Temeke, tumejenga maabara Ilala. Sasa tunaufumua mji wa Dar es Salaam, tunaujenga upya. Watu walikuwa ambao hawawezi kupita maeneo yao. Sasa naomba niwaambie ndugu zangu, kuna maeneo mengine watu wanapata msiba, hata kupitia jeneza halipiti jeneza. Jambo la kwanza, kuna mitaa mingine takriban 14. Tukasema mitaa hii tutairekebisha, tutavunja baadhi ya nyumba, tutapitisha barabara. Mitaa 14 tumeamua kutengeneza hii. Inaona kandarasi inaendelea kule site, kazi inafanyika leo hii. Kwa mfano nichukue package moja ya Kijichi. Kijichi niliwaambia watu waliotoka Kijichi miaka 4 5, kama hayupo Kijichi akija tena lazima ashikwe mkono aelekezwe wapi ulipokuwa unaishi. Wengine walibisha. Leo hii ukienda Kijichi mpaka kama ulitoka miaka 3 4 lazima uelekezwe. Tumejenga barabara bora, tumewaunganisha watu wa Kijichi na watu wa Kibada kwa barabara nzuri kupitia mto daraja Tongoma. Leo hii wananchi wanapita vizuri pale. Hali ilikuwa mbaya, lakini ukienda huku Buza tumefanya vurugu sana. Mpaka Buza kule tunajenga uwanja wa mpira wa kisasa ambao hata Simba au Yanga wakitaka kufanya mazoezi yao wanaweza kwenda kulipia kule wakafanya mazoezi. Ni kazi kubwa inafanyika chini ya TAMISEMI. Watu wa Bombom, watu wa Kijiwe Samli, hali ilikuwa mbaya kwa Gude huku ilikuwa haipitiki barabara. Kote tumefumua, tumejenga barabara upya. Ukija Temeke kwa ujumla yake yote, watu walikuwa wanafahamu barabara kutoka maduka mawili kuja Chang'ombe, kuja mpaka Temeke mwisho, kuja mpaka Kasokota. Hali ilikuwa mbaya. Leo hii barabara hizo zote tumeziboresha kujenga za kisasa tena zenye stara ya hali ya juu. Ukija huku Kinondoni tumefanya vurugu sana. Hapi alikuwa DC Kinondoni kule, anafahamu hali ilivyokuwa mbaya mwanzo. Leo hii nenda Kinondoni. Na ndio maana niliwaambia mwaka 2017 nilisema nikiwa Dar es Salaam, kuna Watanzania wenzetu waliopata fursa wameenda nchi mbalimbali kwa masomo au kikazi. Kama wamekaa miaka 3 au 4, kama watarudi 2020, wengi wao itabidi tuwashike mikono kuwaelekeza nyumba zao walizokuwa wanaishi. Akishuka airport kwanza atashangaa airport mpya haikuwepo. Akija daraja Mfugale anachanganyikiwa. Akienda mtaani kwake nyumba yake haijui ni ipi. Hiyo ni kazi ya serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo huku kazi yetu kubwa ni kwamba kuibadilisha. Jambo lingine tunahakikisha tunaimarisha mifereji. Maeneo mbalimbali mengine mifereji hali ilikuwa ni mbaya. Sasa mto Ng'ombe, mto Keko, mito yote tunaibadilisha sasa. Kandarasi ziko site, wanarekebisha maji hayo yote yaweze kwenda katika mlolongo mzuri. Hii yote ni kazi tunaendelea kuifanya. Lakini katika mradi huu naomba niwaambie success story ya mradi huu. Wananchi wa Buza naona wananisikiliza hapa. Hali yao ilikuwa mbaya, walikuwa na kizahanati chao Dar es Salaam, kizahanati kidogo. Tumewajengea kituo cha afya cha kisasa hakijawahi kutokea nchi nzima.